Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.
Jehova uliye Bwana na Mungu, jina lako na litukuzwe. Wastahili kutukuzwa wewe uishie milele. Alfa Omega ndilo jina lako. Wewe ndiwe na wala mwingine hapana. Jina lako litukuzwe kwa mara nyingine tena. Mchana huu wa leo unaofanya kuwa mwema sana kwa ajili yetu kutoka mahala pa madhabahu ya ENCC na kupitia mawimbi haya ya Top Radio, na kwa upande mwingine kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Acha iwe ya kwamba makusudi yako yale yaliyo ya milele yakatimizwe katika maisha yake. Wewe ni Mungu na mashauri yako kamwe hayazuiliki. Acha unapolipeleka neno lako likawe sababu ya ukombozi, uponyaji, wokovu na kuinuliwa kwa maisha ya kila anayekusikia. Baba, katika kilele cha yote, wewe utadumu kuwa Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Naam, udumu kuwa Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutukutanisha tena kwa njia hii, kama ilivyo kawaida yetu kila juma la mwisho wa mwezi tunakuja katika anga na ardhi ya Morogoro na viunga vyake kwa kusudi moja tu. Mungu ananituma kwako ili nikutafute, nami nikulete katika ushirika pamoja naye katika madhabahu inayotupatia kalenda ya kiunabii ambayo kati ya Desemba na Januari Mungu ambaye hunena, niulize habari ya yale niliyoyaumba, niulize habari ya yale yanayohusu watoto wangu, niulize habari ya mambo yajayo, hutupa sisi kujua ya kwamba mwaka unakuja ukiwa umebeba mambo gani. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anatuleta tena katika juma hili. Hili ni juma letu la msimwogope Ogu mfalme wa Bashani. Na hii yote ni aina ya mtiririko wa maombi yatakayokuleta wewe mahala pa kumilikishwa milki yako. Ndivyo ambavyo tumetoka katika mwezi ule wa Juni, mwezi uliopita, tukiwa na juma la jina lako ni nani. Na hii ilikuwa ni mtiririko wa yote yanayoachilia ufunuo na ufunguo wa maombi yatakayokufanya wewe kutambua vifungo vinavyotokana na jina au majina ambayo watu, miji, maeneo na matukio pengine yanabeba. Kwa hivyo juma hili kuanzia siku ya kesho Jumatano saa 10:30 jioni tutakuwa tukikutanika katika nyua zile za mji wa Bwana, na wewe ni sehemu ya familia hii, wala usifanye makosa ya kutengwa mbali na mawimbi ya yale Mungu anayoyaachilia katika juma hili, kwa kuwa nina hakika ya kwamba katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona mambo yale yanayotosha kubeba thamani ya kugeuza maisha yako katika umilele wake. Utakutana nayo hapo. Naam, mchana huo leo nitanena nawe tena katika kile ambacho nitakuwa nikinena kingine usiku wa saa 3:15, lakini saa hii ni sehemu ya yale tu ambayo ni mtiririko wa ufunuo wa yale ambayo Mungu anataka kukupatia. Na mchana huu nanena kuhusu nini? Ni uongo wa shetani. Ni uongo wa shetani. Sina maana ya kukueleza habari yaliyo uongo wa shetani, na kusudia kufichua nguvu ya uongo. Moja ya nyakati ilikuwa ni nyakati ambazo moja ya watoto wetu katika nyua za mji wa Bwana alikuwa na jambo lililokuwa gumu kidogo, naye aliponipigia simu akiniambia madaktari wamesema hiki na kile na kile, na saa ile kwa uvuvio wa Roho wa Mungu nikatamka katika simu kwamba ni uongo wa shetani. Naam, hiyo ilikuwa imemaliza kila taabu iliyokuwa inamkabili. Alienda katika hospitali nyingine na vipimo vyote vilithibitisha kwamba yuko sawa, hana tatizo lolote. Na tayari ile panicking mode ilianza kumkamata, akidhani kwamba maisha yake yameishia hapo. Na tangu siku hizo, katika kila wakati anapotaka kunitumia ujumbe wa chochote kinachomtaabisha, hawezi kuacha kuweka neno ni uongo wa shetani. Yesu anatueleza usemi kwamba shetani huwa ni mwongo, naye ni baba wa waongo wote. Tangu zamani amekuwa akiupenda uongo na kuutenda. Lakini leo nataka nikushirikishe yale yaliyo ya thamani kubwa yanayotokea mahala pa kwa nini tunabeba ujumbe wenye kichwa kinachoita msimwogope Ogu mfalme wa Bashani. Ni habari inayohusisha watu walio na historia ya kule wanakotoka. Ni habari ya watu wanaohusishwa na mambo ambayo kwa namna moja au nyingine wamejua machungu yalivyo. Ni aina ya watu ambao wamejua kutumainishwa mambo, nao wakatambua kwa namna moja au nyingine mambo yale waliyoyatumaini hayakuwa kama walivyotarajia. Walialikwa vema kutoka katika nchi ya Kanaani wakiwa nafsi 70. Miaka 400 baadaye wamekuwa watumwa wasiokuwa na uwezo wa kutenda chochote. Wamejenga nyumba ambazo wao wenyewe hawakai, wamelima mashamba ambayo wao wenyewe hawavuni, wamechunga mifugo ambayo wao wenyewe hawashiriki kula nyama wala kunywa maziwa yake. Na hatimaye anakuja Musa anawaambia, Mungu amenituma, Mungu wa baba zenu, ili kusudi niwapeleke katika nchi ile ya Kanaani, nchi iliyojawa na maziwa na asali. Na hatimaye safari ikaanza. Watu waliojua kutaabishwa na mengi. Mwisho wa siku, katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 13, nisome mistari michache itakayotupeleka mpaka sura ile ya 14, mistari michache ya mwanzo, mstari kuanzia wa 27.
Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, maanake they are strong, wana nguvu, na miji yao ina maboma, maanake imejengewa ngome hawa, nayo ni makubwa sana, maboma hayo ni makubwa mno. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Wana wa Anaki ni wale Wanefili, watu waliokuwa si wanadamu wa kawaida, wana vidole sita na maumbo yao ni wanadamu wasiokuwa wa kawaida. Amalek anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Jordan. Hapa wameweza kuanalyze, wameweka kwa kina kwamba uchunguzi na upelelezi wao haukuwa uchunguzi uliokuwa hafifu. Wameweza kuigawanya hiyo nchi kwa jiografia, wakaelezea na makabila ya watu wanaokaa. Kalebu mstari wa 30 akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki nchi, maana twaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda bila shaka. Hii inamaanisha nini? Tunao uhakika tukiingia tutashinda. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi ile walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili na wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Huu ni uongo wa shetani. Some mistari michache wa kwanza hadi wa nne wa sura ya 14. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu awe akida, awe jemadari, awe kiongozi juu yetu, tukarudi Misri. Ni uongo wa shetani. Hakuna mwanadamu anayezaliwa kwa bahati mbaya usoni pa nchi, hata kama waliokuzaa wanakuita wewe ni bahati mbaya. Umezaliwa kwa makusudi ya Mungu, na kusudi la Mungu ndilo litakalotimizwa katika maisha yako. Mpendwa msikilizaji, je, wewe ni aina ya watu ambao kwa namna moja au nyingine umekutana na jambo au hali ya mambo inayokufanya uone kuwa kweli si kweli tena, na Mungu si kama Mungu alivyo vile asemavyo kuwa ndivyo alivyo? Maana kuna uongo wa maneno unaoweza kuusikia katika vinywa vya watu, hilo ni jambo tofauti. Na kuna uongo wa hali ya mambo, mwili wako unanena kitu ambacho si kweli, nawe unausikiliza. Na kuna uongo unaozunguka Hii ni hali ile ya circumstantial lies, ni uongo wa hali ya mambo. Wewe unaamini nini? Katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 19 tunasoma habari ya mtu aitwaye Yohana Mbatizaji. Mtu huyu ndiye aliyembatiza Yesu Kristo, naye akaona Roho wa Mungu akishuka juu ya Yesu Kristo kwa umbo la njiwa hua, naye akatua begani mwake. Na kwa Roho wa Mungu, hali yeye akiwa ni nabii, akatabiri kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na Mungu mwenyewe akashuhudia kutoka mbinguni, sauti yake ikasikika masikioni mwa watu wote walioona tukio lile, kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Lakini mara unapokutana na Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 19, Yohana Mbatizaji yuko gerezani, naye anashangazwa, hali ya mambo ikanena kilicho uongo kwake. Naye akatuma wawili kati ya wanafunzi wake akisema, nendeni mkamuulize huyu mtu ambaye nasikia anatenda miujiza huko. Je, yeye ndiye au tumsubiri mwingine? Nao wakaenda wakakutana na Yesu, wakamwambia, sisi tumetumwa na Yohana Mbatizaji ili ya kwamba tuje tukuulize ikiwa wewe ndiwe au tumsubiri mwingine. Ndipo Yesu Kristo akawajibu ya kwamba Biblia inasema mstari ule wa 20, nao walipofika wakasema, Yohana ametutuma tukuuliza akisema, wewe ndiwe yule au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile aliponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi walikuwa aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamwambie Yohana hayo yote mliyoyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema. Haya ni majibu ya Yesu. Hii ikwambie jambo fulani, mpendwa msikilizaji. Kuna kweli ambayo haihitaji nyongeza ya fafanuzi za maneno, na kuna uongo unaopiga kelele kuliko kweli inenavyo. Je, wewe ni aina ya mtu ambaye unahisi kuwa Mungu amekuangusha? Kwamba Mungu si kweli kama alivyo Mungu? Pengine ninapouliza swali hili, ni rahisi kujibu katika mtindo ule tunaoita kidini dini. Utasema hapana, Mungu hajawahi kuniangusha, Mungu hawezi kuniangusha. Lakini ukija katika uhalisia wa mambo, Yohana Mbatizaji anapouliza swali hili, anahisi kama Yesu Kristo hafanyi vema. Maana kama wewe ni Masihi, kazi yako ni kuwafungua walio vifungoni. Mbona mimi niko kifungoni na haunifungui? Je, kama wewe ni Masihi, kazi yako si ni kuponya magonjwa? Mbona ndugu yangu bado amelala kitandani? Nimefunga, nimeomba, nimelita jina lako na bado hajaamka. Je, kama wewe ni Masihi, moja ya majukumu yako si ni mkono wa upaji? Mbona bado kuna wenye njaa? Mbona bado kuna mahitaji yaliyotele kiasi hiki? Nimeomba kwa ajili ya ndugu yangu huyu ili ya kwamba mauti isimchukue, na bado ilimchukua. Nimeomba kwa ajili ya ndugu yangu huyu angalau aondoke katika hali hii ya kupigwa na stroke. Huu ni mwaka wa 8, huu ni mwaka wa 13, amelala kitandani, hawezi chochote, na wewe ni kama Mungu uliyenyamaza. Je, nitazamie majawabu kwa njia nyingine yoyote?
Mungu ananena nikwambie mchana huo leo, huo ni uongo wa shetani, ni uongo wa shetani. Ndivyo wana wa Israeli walivyoenda katika kitabu hiki cha Hesabu 13 na 14 kuipeleleza nchi, nao wakakiri ya kwamba kweli ile nchi ni nchi iliyo ya maziwa na asali, sehemu ya matunda yake ndiyo tuliyowaletea. Lakini tazama uongo unapowekwa, nchi ile inakula watu. Kama ingekuwa inakula watu, maana yake watu walio warefu na wenye nguvu wasingekuwepo. Ni uongo wa shetani. Mpendwa msikilizaji, ni uongo utakaobadilisha hali ya vile namna vile unavyofikiri, namna vile ya uwezo wako wa kuwaza. Watu wengi wamebadilishwa mawazo kwa sababu wamesikia habari ya uongo. Mtu huyu unamwamini, mtu huyu unampenda, pengine huyu ni mwanandoa mwenzio, pengine huyu ni mtoto uliyezaa mwenyewe, pengine huyu ni baba, ni mama aliyekuzaa. Lakini habari ya uongo imenenwa, nayo imekaa kwa namna ambayo inageuza kabisa mawazo yako, inageuza namna unavyofikiri kuhusu mtu. Ni uongo uliousikia unaogeuza namna unavyofikiri kuhusu mradi uliokusudia kufanya. Ni uongo uliousikia unaogeuza maisha yako kutoka mahala pa tabia njema na kuwa mtu asiyeeleweka. Unaposikia uongo, unageuza namna unavyofikiri. Point B ni uongo utakaobadilisha namna unavyojisikia. Na hapa namaanisha how you feel. Biblia inanena katika kile kitabu cha Hesabu tuliposoma sura ile ya 14 mstari wa 4, watu wakalia usiku ule, wakajawa na vilio, nao wakatokwa na machozi. Wanalia, hawakuwa na kilio mchana kutwa, wanalia wasingelia siku ya pili inayofuata. Lakini kwa sababu kuna mtu mwongo aliyenena habari ya uongo, wakaona maisha yao yameishia hapo, wakaona habari ya maisha yao haiwezi kuendelea tena. Nami leo hii nakuja kwako kwa sauti ya mtu aliyepakwa mafuta na Bwana, ni nene iliyo kweli ya Mungu katika maisha yako, ya kwamba ijapo pepesuka milima, ijapo badilika dunia, ijapo mezwa milima katika moyo wa bahari, yeye atabaki kuwa Mungu wa kutumainiwa, Mungu aliye kweli na kweli isiyoweza kugeuzwa na chochote. Watu mara nyingi wanafanya maamuzi kutoka katika hali ya vile wanavyojisikia. Ndiyo, inaeleweka vema kwa baadhi ya watu kwamba utakutana naye inategemea kama ni mtu ambaye yuko madarakani. Watu wanajipanga, wanatazama leo ameamkaje, leo tumwambie nini kitakachomfurahisha. Mara anapofurahi atafanya maamuzi kulingana na vile ambavyo anajisikia. Ni jambo linalotazamiwa watu kufanya maamuzi kulingana na vile wanavyojisikia. Lakini kweli ya Mungu inabaki kuwa kweli ya Mungu bila kujali kwamba wewe unajisikiaje. Ikiwa ni kweli yake inasema kwa kupigwa kwake tumeponywa, wewe umeponywa bila kujali ya kwamba hali ya mwili wako inajisikiaje. Umeponywa, umeponywa kwa kupigwa kwake. Umeponywa si kwa namna unavyojisikia, wala si kwa sababu kuna huyu anakuambia kikitokea hiki kitafuata hiki. No, ni uongo utabadilisha hali ya vile unavyojisikia. Mara nyingine unaenda hospitali mwenyewe, uko salama, na mara wanapokutazama kwa vipimo wakashika vichwa, wakatikisa vichwa vyao, wakasema ai, hali ya mambo ni ngumu sana, umeletwa na nani? Tunakulaza leo, lazima ufanyiwe operation na hivi. Saa ile vile unavyojisikia, unasikia kama mauti imekuvamia na hujui kama uko salama.
Ni uongo utageuza namna unavyofikiri. Point C, ni uongo utakaogeuza namna unavyotaka kutenda. Watu wakamnung'unikia Musa na Haruni. Watu wakasema, kwa nini huyo Mungu ametuleta hapa ili tuweze kuanguka kwa upanga? Haya manung'uniko ni aina ya tukio wanalolitenda kinyume cha watumishi hawa wa Mungu. Na hakuishia hapo tu. Uongo ukawapelekea pointi ya mwisho kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Wakasema, na tuchague mtu awe kiongozi wetu, atupeleke turudi Misri. Ni uongo utakao kufanya utende isivyopaswa kutenda na ufanye maamuzi yasiyokuwa sahihi. Ni uongo utakao kufanya uwe umefikia mahala pa kutenda hayo yote. Na nena kinyume cha kila namna ya sauti ya uongo wa shetani. Ilikuwa ni uongo uliokutana na mama yetu mwanamke wa kwanza duniani aitwaye Eva au Hawa kwa wale ambao wanasoma Biblia yenye jina la Kiswahili Hawa. Ni jambo linalogusa maisha ya kila mmoja kwamba nyoka, yani shetani, alikutana naye, naye kitu alichotamani kukifanya ni kupanda uongo kwa huyu mwanamke, na uongo ukawa na nguvu na kweli ikapoteza. Moja ya sababu kwa nini watu wanaamini uongo zaidi kuliko kweli ni kwa sababu walio wengi huwa hawajapewa neema ya kufanya tafiti za kuchunguza kweli iliyo halisi. Wanakuwa na kweli iliyo kweli iliyotokana na maneno ya watu. Paulo mtume ananena habari ya kuwako kwa Wakristo wanaoitwa Waberoya, na kuna namna ambayo watu hawa walikuwa wakikaa wanasikiliza maneno ya huyu mtumishi wa Mungu, nao wanakaa wakayachunguza maandiko waone kama maneno yake yanalingana na maandiko. Akawafurahia, akasema, natamani watu wengine wote wangekuwa kama hawa. Nami natamani kile ninachokueleza fungamana nacho, ambatana na maandiko yaliyo na usemi wa mwisho kwa kila namna ya sauti ahubirie. Kwa nini? Kweli yangu ni kweli iliyotafuta kweli zitokazo kwa Mungu, nawe inakupasa kuthibitisha hiyo kwamba hii ni kweli ninayoipokea kama kutoka kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Nayo utakuwa ni kweli ulioimiliki wewe. Kwa nini Eva alidanganywa akadanganyika? Ni kwa sababu Mungu alimwambia Adamu iliyo kweli, na Adamu akamwambia Eva. Na leo hii anakuja mtu mwingine ambaye ni shetani, anamweleza uongo unafanana na kweli nyingine. Hatimaye hapa huyu amekaa akiwa yuko njia panda, haelewi kwamba aliyesema kweli ni Adamu au Adamu hakuelewa nini kinaendelea. Alipomwamini nyoka, alipomwamini shetani, kweli ya Mungu ikageuzwa kuwa uongo, mauti ikampata mwanadamu. Kila kweli unayoisikiliza, nenda umbali wa kina cha kuichunguza kama ndiyo kweli unayotakiwa kuimiliki na iwe yako, sio kwa sababu fulani alisema. Ni mambo gani huweza kuambatana na uongo ili uongo uweze kuzaa matokeo yake? Nanena tena kwa tahadhari. Lengo langu hapa sio kukufundisha uongo. Lengo langu hapa ni kukuonyesha namna ambavyo wewe ambaye unakaribia kudanganywa utaufungia nje uongo na uongo usizae matunda katika maisha yako. Jambo la kwanza, ili uongo upate matunda yake, ni lazima uongo huo, jambo la kwanza, udhoofishe kweli.
Na hapa katika wale ambao wanahudhuria meza ya ushauri na somo tunalohusisha kitu tunaita demonology au ukombozi na ulimwengu ule wa Roho Mtakatifu kukabiliana na giza, kuna kile tunachokiita the satanic legal grounds. Maana yake adui lazima ajenge haki ya kisheria katika maisha yako. Hii inaweza ikachukua muda. Mtu huyu akawa anatafuta namna atakavyoingia katika maisha yako, azijue zile kweli unazozitegemea na vile unavyotegemea kufanya maamuzi kulingana na kweli, kisha aanze kukuhoji kuhusiana na hizo kweli unazozitegemea kwamba hivi kweli Mungu anaponya? Mbona fulani hajapona? Mbona fulani hajapona? Mbona fulani hajapona? Aha, na kwa nini hakuonyeshi wale waliopona? Naam, wakija wale wanaoponywa watakwambia hii inaonyesha ni kama bahati nasibu sana, inaonyesha sio kitu ya kutegemea sana. Lakini Mungu ni wa kutegemewa milele. Mungu yeye ni Alfa na yeye ni Omega, anayaita mambo yasiyokuwapo kana kwamba yapo, nayo yakaja katika mdhihirisho. Kwa hivyo mtu huyu mwongo, uongo na wajumbe wake siku zote watatafuta legal grounds, watatafuta namna ya kudhoofisha kweli za Mungu. Kweli zikisha kuwa dhaifu, uongo ukiinuliwa, uongo utatawala. Ndivyo ambavyo wenye haki wameuawa au wametupwa gerezani, kwa sababu kweli imefichwa na uongo ukatukuzwa. Ndivyo ambavyo waovu wameyahusuru maisha ya watu, si kwa sababu kweli na haki ni nyonge kuliko uongo, bali kwa sababu kweli na haki zimekanyagwa, zikafunikwa, zikatupwa mbali, na uongo ukakuzwa ukafanywa kuwa ndicho kitu cha kweli na cha kutazamwa. Mara zote kataa zile zilizo kweli zilizothibitika ndani yako, kuchukuliwa kiwepesi, kudharauliwa, kudhoofishwa na kutwezwa kwa namna yoyote. Maana mara kweli inapotwezwa, uongo uko tayari kuyanasa maisha yako. Jambo la pili, ili uongo upate kuwa effective, upate matokeo yake katika maisha ya watu, ni lazima uongo huu uwe wa kuaminika. Mpendwa msikilizaji, mwongo halisi hawezi kukwambia uongo wa kitu ambacho huwezi kukiamini. Atakuwa mwongo aliyemakinika vya kutosha, atakayefanya hesabu zake vya kutosha, mpaka atakapokuambia ndipo utakapotambua kwamba huyu mtu anachokisema hasemi vitu asivyovijua. Tazama wapelelezi hawa wa Israeli 12 waliporejea, walirudi wakiwa na ushahidi, wana matunda ya Kanaani, zabibu na kila kitu ambacho wamekiona. Jambo la pili, wakasema kweli nchi ile ni nchi nzuri kabisa, na hatimaye wakaeleza hiyo jiografia. Wanefili wako kule, Wahiti, Wahivi, Wayebusi wako hapa, na tazama Waamaleki wanakaa kona hii. Hii inakwambia ya kwamba huyu mtu anachokisema haongei kitu kilicho hewani. Na hatimaye anapokuambia nchi ina maboma yenye nguvu, ngome zake zinafika mbinguni, na uko ndani kuna majitu hatuwezi kuingia, ni lazima uongo huu uwe ni uongo unaoaminika. Kalebu akasema la hasha, si hivyo, na tuingie, tutashinda bila ya shaka yoyote. Watu wale wakaongeza uongo, akasema nchi ile inakula watu wanaokaa humo, yani ardhi yenyewe inakula watu, kitu ambacho ni uongo wa ziada ambao hawakuweka kwenye sentensi zao za hapo awali. Mwisho wa siku Watu wakatazama namna ambavyo hao watu wako so analytical, wakifafanua namna walivyo na juhudi katika kuongopa. Na watu wakaanza kulia usiku ule, hakuna aliyekula, hakuna aliyeenda kulala, wakakaa katika milango ya hema zao, Mungu akiwa anaghadhibika, kwa nini watu hawa wasiamini ya kwamba mkono wangu umewatoa Misri na mkono wangu utawaingiza Kanaani? Uongo halisi ni lazima uwe ni kitu ambacho kinaaminika. It must be believable. Tatu, uongo unaoweza kuleta madhara au kupata matokeo yake katika maisha ya mtu ni lazima uchanganye nusu ukweli nusu uongo. Na hii ndicho kinachofanya namna ambavyo hali ya mambo inakuwa ngumu sana kwa watu ambao hawajapewa neema ya kupambanua, kwa sababu uongo unaokusudia kuyamaliza maisha yako ukiwa umefunikwa na nusu ya ukweli ni mara chache sana kwa mtu ambaye ni the simple minded kind of people, watu ambao fahamu zao hazikuzoeshwa kupambanua mambo magumu. Ni rahisi sana kudanganywa, kupotea na kupotezwa. Uongo ambao nauita ni uongo wa shetani, ambao lazima tangu mchana huo leo na juma hili lote utupiliwe mbali ya maisha yako, ili maisha yako yapate kuzaa matunda yanayotokana na Mungu. Jambo la nne, ili upate kuzaa matunda yake, ni lazima uongo huu uambatane na aina ya ahadi za faida. Hizi ni aina ya incentives ambazo unapoambiwa unahisi kama ni afadhali uambatane na uongo huo. Ndiyo, ni uongo unaokuja ukionyesha wewe hupati furaha na mema ya kutosha kwa mwanamke huyo ulionaye. Tazama, kuna wanawake wengine waliotele yale yote ambayo huyo hawezi kuprovide kwa ajili yako. Hawa ndio watakao kuthibitishia kwamba watakushibisha katika hayo. Mara unapoingia unatambua ya kwamba maangamivu yamekumeza. Ni uongo utakao kuambia ya kwamba huyo mwanaume hana chochote cha kukupatia. Njoo huko huko, nitakupatia gari, nitakupatia nyumba, nitakupatia hiki na hiki na kile, na hatimaye maisha yako yanavutwa kwenda mahala ambapo mwisho wa siku ni kitanzi cha uongo kimeikamata shingo yako na maisha yako yanaishia hapo. Uongo utakaoleta matunda katika maisha yako ni uongo unaoambatana na ahadi. Maisha ya mwanadamu ni maisha yaliyojawa na mashaka kwa siku zake za usoni, na mtu yeyote ambaye anakupa hakikisho la marupurupu ya ahadi zilizonona, hata kama mtu huyu hujajua kama huyu mtu ana makusudi ya Mungu kweli au ni mjumbe kutoka kuzimu, ni rahisi kwa watu ambao hawaelewi kweli zilizofichika kujikuta wamemezwa na uongo wenye ahadi zilizo nyingi. Taifa letu huko Tanzania saa hii, kwa wale ambao mnatusikia kutoka mbali, tuko katika majira ya uchaguzi, na mmoja wa wasanii alikuwa ametoka kutia nia, na sasa anaongea namna fulani ya kibwagizo kwa sababu wajumbe hawakumchagua. Anaita wajumbe ni watu wasiokuwa wazuri kabisa. Ukimuuliza wajumbe ni kina nani, anasema ni wajumbe tu, ndivyo walivyo. Wanakupigia, wanakuambia kila kitu kiko sawa, tumesha mobilize wengine, unakwenda kutia nia, unatoka una kura 6. Alafu anasema mimi nina nafuu, wengine 0, wengine 2. Na wote anasema wengine wa kule kusini ni wajumbe wana nafuu, wana roho mbaya lakini wana nafuu, lakini wa huku Dar es Salaam na kule na kule ni wajumbe hatari. Wajumbe ni kina nani hao? Anasema ndivyo walivyo wajumbe, hao ni watu hatari.
Nini anamaanisha baada ya kuwaita watu wamejawa na namna ya kujificha katika dhana ya uongo? Amechagua kuwaita wajumbe. Ni uchungu wa moyo wake unavyoanza kureflect kile kinachotokea. Na nena nini hapa? Katika ulimwengu wa mtu ambaye yuko tayari kabisa kuongopewa wazi, ni mtu yule ambaye wamejua unachokitaka ndicho hiki, nao wanataka ulivyo navyo. We unataka cheo, wanakuahidi cheo hicho, na wakati huo huo wanataka vilivyo vyako. Unaleta ng'ombe wale, unaleta dhahabu ile, unaleta fedha zile, na hatimaye unakuta wamekula zaidi vilivyo vyako, na kile ulichokiotea ndoto hawajakupatia. Na wewe unayejua kabisa kwamba ni kwa sababu ya kura yako ndiyo unampa huyu cheo, naye anajua kabisa kwamba cheo chake kwa sababu ya namna unavyopokea pesa zake ndivyo unavyompa huyu cheo, naye anajua kabisa ya kwamba nachukua hiki cheo kwa kununua, katika siku nitakapokaa hapa ujue ya kwamba ushirika mimi na wewe sina, kwa sababu cheo hiki nimenunua kwa fedha zangu. Hapa ni watu wawili wanaoongopeana, yule anayetafuta dhamana na yule anayetoa dhamana, wote wanawindana. Majira yamewadia. Ikiwa ni kwa mtu mmoja peke yake, ikiwa ni kwa familia, ikiwa ni kwa jamii, ikiwa ni kwa taifa na Afrika, ruhusu nuru ya kweli ya Mungu kutawala, kwa kuwa hiyo itakuambia ya kwamba ustawi wa ndugu yako ni ustawi wako. Kuinuliwa kwa maisha ya wale unaowainua ni kuyainua maisha yako mwenyewe. Na ukweli ukitawala, uongo ukakaa mbali, maisha ya kila aliyeko katika jamii ya watu hao yatajawa na furaha. Jawabu lake ni nini? Jawabu, jambo la kwanza, mjue Mungu ili Mungu akupe neema ya kuepuka uongo. Usipomjua Mungu huwezi kujua kanuni zake, na kanuni za Mungu ndizo kanuni zilizo kweli. Kuna kumjua Mungu ili ujue kanuni zake. Ni kanuni za Mungu zitakazokutenga mbali na kila namna ya uongo. Petro alivua usiku kucha, hakupata chochote. Mara alipokutana na Yesu, akatoa mashua yake Yesu ahubirie. Mara Yesu akamwambia, nenda katika kilindi na utupe jarife. Alivua samaki wa nyavu kuchanika na mashua kutaka kuzama. Yale ambayo kweli ya uzoefu wake ilimwambia ni lazima uvue usiku ndipo upate samaki. Kweli ile ilibatilishwa asubuhi ile, maana sasa ni asubuhi amevua, naye amepata matunda ambayo hajapata kuyaona maisha yake yote. Mjue Mungu ukajue kanuni zake. Jambo la pili, pokea neema ya kupambanua roho zidanganyazo. Muda wangu haunitoshi kukueleza mkutano ulioketi mbinguni, na roho moja ikatokea mbele za Mungu ikasema, mimi nitaenda kwa Ahabu nikamdanganye ili aangamie. Mungu akamuuliza, utafanya fanyeje? Akasema, nitakuwa nabii wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Kwa hivyo nitamtabiria uongo aende akaangamie. Tazama maisha ya wale ambao maisha yako yanachagua wale watakao kuambia vitu unavyojisikia vizuri na wala sio vitu vitakavyokunyoosha katika maisha yako mwenyewe. Pokea neema ya kupambanua roho zidanganyazo, hata kama zinaonyesha kuwa na ushawishi wa namna gani, wewe utakuwa salama. Na jambo la tatu, jenga mahusiano yako kwa namna iliyo ya kina na msingi wenye nguvu, kwa kiwango ambacho uongo unapokuja hauwezi kuyasambaratisha mahusiano yako. Na hapa ninapomaanisha mahusiano namaanisha nini?
Wewe na watoto wako, haya ni mahusiano. Wewe na mume au mke wako, haya ni mahusiano. Wewe na mchungaji wako, haya ni mahusiano. Wewe na wateule wengine, haya ni mahusiano. Wewe na jirani yako, haya ni mahusiano. Wewe na viongozi wako, ikiwa ni wa kijiji au wa serikali kuu, ni mahusiano. Hatimaye uongo lazima ufike. Na uongo unaponenwa, je, mahusiano yako yana kina cha kutosha kusema hapana? Semeni mengine yote, lakini huyu mtumishi wa Mungu, haya mnayosema nakataa katakata kwamba hawezi kuwa wa namna hiyo. Semeni mengine yoyote, lakini huyu mke wangu, huyu mume wangu, hayo hawezi kuhusika. Umejenga mahusiano yenye nguvu kwa kiwango ambacho uongo unapokuja, uongo unakuwa ni kitu kisichokuwa chepesi tena kuyavunja na kusambaratisha mahusiano yako. Moja ya ishara ya kwamba mtu huyu anaishi chini ya uvuvio wa uongo, yako mambo manne niongee na wewe. Moja lenye nguvu ni pale ambapo mtu anayeishi chini ya kongwa la uongo huwa ni mtu ambaye anaacha kuiamini kweli, anakataa kuiamini kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema sisi twatoka kwa Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia. Sikia, kuna wale ambao sisi tunajua ya kwamba tunatoka kwa Mungu, na wale wanaomjua huyo Mungu wataisikia sauti yetu. Mstari kipengele kinachofuata cha mstari ule, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii, anakataa kutusikia kwa sababu hatokani na Mungu. Amechagua kuamini na kufuata uongo, kwa hivyo amekataa kuisikiliza sauti yetu. Hii ni ishara iliyo ya wazi kabisa. Na mstari unaoishia pale unasema hivi, katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Katika hili tunaijua roho ya kweli na roho ya upotevu. Ndiyo sababu unaona huyu ndugu ambaye anawafanya adui zake kuwa rafiki na rafiki wanaomtakia mema kuwa ni adui zake, kwa sababu ameanza kusikiliza uongo, amechagua uongo kuwa ndio fungu lake. Ndiyo sababu unaona mtu huyu anamwonea mashaka Mungu na ahadi za Mungu, anachagua kuwaamini wanadamu, anachagua kuwaamini wale wanaosema hatuwezi kufanya hili, hatuwezi kuingia Kanaani, sisi tunaelewa tunachokisema, sayansi inakataa hiki, uchunguzi unakataa hiki, historia inakataa hiki, mila yetu inakataa hiki, na utafiti unakataa hiki, uzoefu unakataa hiki. Ataamini namna ambavyo hawa wanadamu wana analyze na kuweka kina cha uzoefu wao, akakataa kweli ya Mungu. Ndivyo unavyokutana mtu ambaye mara zote ataangukia katika namna ya uongo, huku akikataa kama kana kwamba kweli haipo na wala kweli haiishi. Nao watasema kuhusiana na kile kinachohusu Mungu kama aina ya itikadi na tamaduni za watu waliotoka magharibi, wakawaletea wanadamu, wakawaletea Waafrika, wakawaletea watu wa mila na jadi zetu, wakaacha kututia moyo katika yale ambayo tulipaswa kuyaamini na kuyatilia nguvu, wakayaita kuwa ni mambo yaliyo ya giza. Nao wanatumia kila lugha na semi zitakazofanya uongo uonekane kuwa ndio kweli. Ni sauti ya nani unayoisikiliza wewe? Ni sauti ya nani ulio tayari kuiamini wewe? Kwa kuwa sisi twatoka kwa Mungu, sisi ni wa Mungu, Nami ninaponena sisi namaanisha mimi na familia yote ya mji wa Bwana. Unachagua kuisikiliza sauti ya nani? Wale waliokataa kutosikiliza ni kwa sababu wamechagua kuikataa kweli, lakini wale wanaotusikiliza hao wanaisikia kweli ya Mungu. Na mahala sahihi pa kuanzia, ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, funika macho yako na uombe pamoja nami saa hii kwa sala hii. E Bwana wangu Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili wangu. Unioshe, unitakase, unifanye kuwa wako milele. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Napokea wokovu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba tayari maombi haya, wewe umeokolewa, na kwa hivyo unastahili maombi yangu nitakayoomba hivi punde kwa ajili ya kila mmoja. Na kwa wale wote ambao unaokolewa, itakuwa vema ukiwa unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo nitakazokuwa nawasiliana nawe. Kumbuka siku ya kesho kuanzia saa 10 jioni, kesho, kesho kutwa, Ijumaa, Jumamosi, kila siku saa 10 jioni na Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Tuko katika nyua za mji wa Bwana kwa kusudi moja tu la kukuhudumia wewe. Usimwogope Ogu. Ogu ni deception, ni sauti ya uongo. Ahadi ya Mungu bado iko juu yako, na Mungu anataka kukutimizia ahadi yake. Kwa wewe ambaye uko umbali wowote, Mungu akupe kila neema, uambatane nasi bila kujali uko kona gani ya nchi, kulipa gharama ili ukakutane na Mungu mahala anapopatikana, ikakuletee tofauti maisha yako yote. Si jambo la hasara kwa hekima ya mtu mwenye hekima. Na kwa wale ulio pengine umbali wa mataifa mengine, na kwa namna moja au nyingine, kwa hakika ni ngumu kwa wewe kuwa nasi katika mji wa Bwana juma hili, ambatana nasi kupitia social medias, Hebron Media kwa YouTube, Hebron Media kwa YouTube, na kwa Facebook nenda ENCC Mji wa Bwana, ENCC Mji wa Bwana, na hapo utakutana na ratiba za yale ambayo Mungu amekwisha kututendea katika siku zilizopita. Nami nikushauri ukafuatilie ratiba hizo, zikupe matumaini ya nini kinaendelea na nini kinatarajiwa katika juma hili. Na kwa wale wote ambao ungetamani kupata maelekezo zaidi, maombi au ushauri, tafadhali tumia namba zifuatazo: 0719 388 159, 0719 388 159. Vodafone 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Tigo 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Na namba ya mwisho ni 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Na kwa wale wote ambao ungetamani kuhudumiwa katika eneo lolote mkoa wa Pwani na Morogoro na viunga vyake, tumia namba 0787 14 44 16, 0787 14 44 16. Kila uliye chini ya uvuli wa sauti yangu, Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba saa hii. Na Mungu mwenye enzi yote awe Mungu atakayekutenga na kila namna ya roho zidanganyazo na kukupa uwezo wa kupambanua yale ambayo ni ahadi zake na kweli yake. Jehova Mungu, katika jina la weza la Yesu Kristo, yatosha majivuno ya maneno yasiyokuwa kweli, yatosha dhoruba na mawimbi yanayopiga kelele katika maisha yake, yakafanya kweli zako kuwa kama ni kitu kisichokuwapo. E Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, nakusihi geuza, e Bwana, geuza namna afikirivyo, mpe kufikiri kwa namna ile ile alivyofikiri Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nun, ya kwamba nchi ile bila kujali ya kwamba ina maboma, ina ngome zenye nguvu, kama wewe ukituridhia, e Bwana, kama wewe ukituridhia, utatupatia nchi ile, nayo itakuwa yetu, bila kujali nani anatunga mkono, nani anatupinga. Leo hii geuza namna afikirivyo, mpe neema na uwezo wa kuona kwa namna iliyo sawa yale yaliyo makusudi na mapenzi yako, ili apewe kupokea mtiririko wa namna iliyo sahihi ya namna ajisikiavyo. Umwondolee machozi, umwondolee maombolezo, umwondolee huzuni, umwondolee uchungu. Mpe kutiririkwa na kila kilicho mafuriko ya roho ya shangwe, mafuta ya furaha, na kila kilicho sababu ya kudhihirisha ya kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu yake. Mpe kuona ukuu wa uungu wako ambao katika huo atakuwa na ushuhuda wa daima. Mungu mwenye enzi, ongoza mikono yake akatende yaliyo sahihi, huku akiamini iliyo kweli yako kwamba kamwe haiwezi kubatilishwa na jinsi anavyojisikia na maneno ya watu au na hali ya mambo, maana mbingu na nchi zitapita, bali kweli yako itabaki ikidumu milele. Iachilie kwa kuithibitisha hiyo, ili afanye maamuzi yaliyo sahihi. Yale unayosema utampatia ukampatie, yale uliyosema utamtimizia ukamtimizie, yale uliyosema ya kwamba ataishi hata akayaone, kaburi lisimmeze, mauti isimmeze, magonjwa yasimzuilie. Mungu mwenye enzi, umvike tangu siku hii ya leo kwa uso wa kibali, hata makusudi na neema yako kamwe visizuiliwe juu yake, na uachilia wema wako huu juu yake, na kweli yako ikawe kweli iliyo nuru itakayong'aa gizani, na kamwe giza lisiweze kuishinda. Na iwe vivyo sawasawa na kazi ya msalaba iliyopata ijara yake katika maisha yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Tanzania na ENCC Mji wa Bwana. Wema wa Mungu unapokuwa juu yako, tukutane madhabahuni Mji wa Bwana juma hili. Na katika Mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Shalom.
Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala unapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama. Kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.